Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Na leo hii Mama Kanisa anatuletea mfano wa maisha ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Bartolomeo ni miongoni mwa mitume wa Yesu Kristo, na Bartolomeo alizunguka sehemu mbalimbali za Asia akitangaza na kumshuhudia Kristo, akimfuata mwalimu wake, na ndio maana akafa kifodini akitetea imani, kwa sababu Kristo aliwaambia mitume wake kwamba kikombe hiki lazima mtakinywa. Ndivyo yaliyompata Mtume Bartolomeo akitekeleza na akimwishi Kristo kuhakikisha kwamba yale yote aliyofundishwa, aliyoagizwa, Kristo alipokuwa anapaa aliwaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ndicho ambacho alikitekeleza na ndicho ambacho kinaendelea kutekelezwa na Mama Kanisa wakati wote, na ndiyo maana tunaambiwa tumebatizwa na kutumwa. Wajibu wetu ni kuhakikisha ni kumpeleka Kristo kwa watu, kumpeleka Kristo kila kona, kumpeleka Kristo kwa wahitaji, hasa walio pembezoni mwa jamii. Na katika Injili ya leo Kristo anaendelea kusema, ole wenu waandishi na Mafarisayo na wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za maana sana, bizari na kadhalika. Na anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnasafisha nje. Ndugu zangu, Kristo aliwaambia mitume watimize wajibu wao, wasiishi unafiki. Anaendelea kukemea swala la unafiki. Hivyo kusafisha nje ya kikombe, anataka kusema mara nyingi ni wepesi sana kuwakosoa wengine na kuelekeza wengine. Je, sisi tunafanya vile ambavyo tunakisema? Je, tunatenda kile tunachoamini? Ni mwaliko kwetu kwamba sisi tulio wa Kristo, hasa nyakati zetu hizi ambapo mwanadamu analemewa na mambo mengi sana ya kidunia ambayo yanampelekea kupotea uwepo wa Mwenyezi Mungu mbele yake na katika maisha yake. Sasa sisi ambao ni Wakristo, ni wabatizwa, je, ni mara ngapi tunaishi huo ukweli? Kama hao mitume ambao waliishi ukweli na ukweli kaweka huru hadi wakafikia kumwaga maisha yao, kutoa uhai wao kwa ajili ya Kristo. Je, sisi tu hata katika ngazi ya familia tunazitetea familia zetu katika ukweli, kuhakikisha wanamjua Mungu? Tunatetea haki katika shughuli za watu. Je, haki inatendeka katika jamii yetu? Tunaishi ukweli au tunasema tu kuhusu haki? Na haki pia inaendana na wajibu. Ndio maana hapa anasema mnasafisha tu nje ya kikombe, ndani yanabaki uchafu. Ndugu zangu, kuna unyang'anyi mwingi ambao unaendelea kutendeka katika jamii zetu, unyang'anyi kuanzia kwenye nafsi zetu. Ndio huo ambao uongofu unatakiwa utufikie. Tumuombe Mtakatifu Bartolomeo atujalie ujasiri na utashi wa kuthubutu kutenda hasa yale ambayo Kristo anataka tutende kati yetu, tukiongozwa na amri ya upendo, unyenyekevu, kuvumiliana, imani thabiti na matumaini kwa Mungu, ili basi mwisho wa siku tupate tuzo ya mtumishi mwema na mwaminifu. Ulikuwa nami Padri Joseph Luela kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Tumsifu Yesu Kristo.